Lakini ni Mungu ambaye huwezi ukauacha ubaya ukashinda na wabaya wakashinda. Aidha wabaya watubu na kugeuka na kugairi na kuacha njia zao mbaya, ama wabaya watoweke. Nami nakuja mbele zako Jehova uliye hai. Wana CCM wana watoto wao, wana CCM wana wazazi wao, wana CCM wana wake zao, wana waume zao, wana ndugu zao. Mungu na kutuma malaika, na kutuma malaika uliyemtia adabu Farao kwa kugusa kila mtu mzaliwa wa kwanza. Ninaomba Mungu gusa, gusa, gusa uzao wa kila mwana CCM na yeyote hata aliye nje ya CCM na aliye nje ya nchi hii, anayenufaika, anayenufaika, anayenufaika na usimamizi huu dhalimu wanaosimamia CCM. Gusa jaji yoyote, gusa askari yoyote, gusa kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi, gusa familia yake, gusa watoto wake, gusa mke wake, gusa mume wake, gusa Mungu, gusa wazazi wake, gusa, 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 wajua umegusa, gusa Jehova, gusa, gusa. Ndio hupendi kifo cha mwenye dhambi, lakini huyu mwenye dhambi asipogairi, asipogeuka, Mungu huwa unaua, huwa unaua, huwa unapiga pigo ili wengine wajifunze.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Ni kwamba tunashukuru Mungu kwa leo tena tuko hapa mahakamani, lakini hata wao walipanga kuahirisha kwa sababu hakimu anayesikiliza kesi hii kafiwa na mke wake. Pia tena hakimu anayesikiliza kesi hii kafiwa na mke wake. Kwa hiyo amekuwa hawezi kuja kusikiliza. Wamepanga mpaka wakati mwingine, lakini wakati huo huo mimi pia nilikuwa na ombi maalum kwao kwamba mwezi huu waachane na kesi hii kabisa, kwa sababu aliyejipambanua kuwa amenishikilia hapa mahakamani, ambaye kwa sehemu kubwa ndiye aliye nyuma ya asiyejulikana anayenishtaki kwa kisichojulikana, ni mwezi ambao aliua mtoto wangu. Nataka nimpe nafasi ya kutosha Said Hussein Mansour, mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa, ambaye wanamuita mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, lakini mimi kwa jina lingine namuita mkurugenzi mkuu wa mchwa wanaokula taifa, yaani mkurugenzi mkuu anayesimamia kuua watu wote watakaopinga uovu ndani ya taifa kwa kile anachokiita kuwatuliza, kwa kile anachokiita wakaidi, kwa kile anachokiita wanapambana na mamlaka. Kwa hiyo nampa kusherehekea. Bila shaka huu mwaka yeye na serikali yake, yeye na rais wake Samia, yeye na CCM, bila shaka huu mwezi wa 8 ni mwezi wao wa kusherehekea ushindi wa mauaji. Kwa nataka niwape nafasi ya kutosha washerehekee mwezi huu, kwa sababu kwa kinywa chake mwenyewe alikiri na kusema ilikuwa lazima afanye hivyo ili atoshe kwenye cheo, atoshe kwenye nafasi aliyopo. Na bila shaka Samia alimfurahia sana kwa kufanya kile alichokifanya, kwa sababu hiki kitu kilifanyika wakati Said Hussein Mansour ni msaidizi wa mkurugenzi mkuu ambaye alikuwa Diwani Athman. Ndio maana nilipokuwa natoa ile clip nilisema kuua mwanangu ndio kilichofanya Samia muamini na kumfanya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kwa sababu hakusema tulilazimika kuua ili tutoshe kwenye cheo. Alisema hii ilikuwa ndio njia ya mimi kutosha kwenye cheo, ama kufanya hivi, nisingefanya hivi ningeonekana sitoshi. Kwa maana nyingine inawezekana hata hakushirikisha mamlaka iliyokuwa juu yake, na kwa kufanya hivi pengine alipotoa ripoti kwa Samia, Samia alimuona amefanya kazi nzuri, kwa sababu serikali ya Samia kazi nzuri ni kuua, kazi nzuri ni kuweka mazingira magumu ya watu kuishi. Kwa bila shaka Samia alimwambia hii ni kazi nzuri uliyoifanya ambayo unatakiwa sasa ikiwezekana uwe mkurugenzi mkuu. Lakini baada pia ya kuwa mkurugenzi mkuu, ilipoonekana amejitapa kwa njia ya simu, kwa njia ambayo hawezi kufuta ushahidi wake, tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023, alipojitapa kwamba mimi ndo niliyemshikilia mahakamani kwa kesi ya kumzuia kuabudu, lakini pia mimi ndiye ambaye nilimuua mwanaye ili nitoshe kwenye cheo. Kama hiyo haitoshi, Samia amempa nafasi na kinga ya kwamba kutokea sasa ataua yeyote na itaitwa ana nia njema. Samia aliruhusu mswada kwenda bungeni ambao pengine wafuatiliaji wa mambo wanajua, baada ya bunge la kishetani linaloongozwa na Spika Tulia ambaye ni mwakilishi wa bajaji na bodaboda Mbeya, si mwakilishi wa uhai wa watu, kwa sababu kabla ya kifo cha mtoto ambacho wakati mwingine unaweza ukahisi ni kama alikuwa anajua, kwa sababu nilimtafuta kwa udi na uvumba nimpe taarifa juu ya hatari iliyokuwa imenikabili, na yeye alifanya kila alilokuwa angeweza kunikwepa, kunikimbia, kunikataa. Na bila shaka hata mswada wa kuwapa baraka vijana wa usalama wa taifa kuendelea kuua, ambao kwa vyovyote vile nadhani ulikuwa unanilenga sana mimi kwa yaliyotokea na yale ambayo wameshapanga yatokee. Spika Tulia ndiye ambaye Aliusimamia bungeni na kuupa baraka. Kwa hiyo mswada husika, wadadisi na wafuatiliaji wa mambo ya ndani wanaweza wakawa wamejua kwamba Samia alisha usaini tayari kwa sheria ama la. Lakini vyovyote ilivyo, namaliza kwa kusema huu ni mwezi ninaowapa kusherehekea kile walichokifanya, waweze kusherehekea vizuri mwezi huu wa 8, sherekee vizuri kwamba walitimiza makusudi yao, na bila shaka sasa wanaonekana wamefanya kazi nzuri na vizuri. Mimi nalitoka kwa Mungu, mimi nitarudi kwa Mungu. Tukiishi twaishi kwa ajili ya Mungu, na tukifa twafa kwa ajili ya Mungu. Hivyo tukiishi ama tukifa, sisi tu mali ya Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayefiwa, heri mtu yule atakayeuawa, heri mtu yule afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa haki aliye juu ya hukumu zote na mamlaka zote yuaja kutoa hukumu na haki. Hii ni maana ya neno Maranatha. Tuonane tarehe nyingine ambayo bila shaka nayo nitatoa ombi la mapema kabisa ili waondoe hiyo tarehe 24 ya kesi, ikiwezekana wapeleke mbele, kwa sababu tarehe 25 ndio siku mwanangu alipofariki na sitaweza kuwa na uwezo wote wa kusimama na kuongea chochote kwa wakati huo, isipokuwa kama watakuwa na lao jambo ambalo watakuwa wamekusudia kulitekeleza, kwa sababu naamini kabisa wanayo makusudi makubwa kuliko kinachoonekana hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bila shaka tutaonana wakati unaofuata. Asante.
Amen, amen. Amen, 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 amen. Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiliwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha na kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate la yoyote. Tumewapa Wamisri mkono na Washuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako